Tunaye Alice Anyango hapa katika studio kutoka Destiny Hair Salon hapa Nairobi, atakuwa anakupa jibu sasa hivi. Hawatumii weave lakini bado nywele inanuka.
Weave.
Ni nini shida?
Bado ina na ndio maana nimeanza nikisema ingine ni kivipi, inalingana na mwili. Unaweza kuwa una shida ile inafanya nywele yako ina, kama kuna wakati mwingine mtu anakuja all of a sudden nywele hainuki, lakini inafika kiwango fulani anasikia nywele inanuka. Huyo mtu kama huyo na advice aende akaone mtu kaa daktari. Inaweza kuwa ni kiafya, kuna shida katika mwili wa mtu inayosababisha hivyo.
Ama ni kusafisha, kutosafisha that is.
Ya kutosafisha pia inasababisha, vile nimesema, ukikaa na nywele muda usiofaa lazima nywele itanuka. Yeah.
Kama mimi hivi mwanamke, niko na nywele nasuka, si ndio? Ni vizuri wakati nikioga sasa niende nikajioshe mwenyewe ama ni lazima sasa niende nikaoshe kwa salon ndio nywele zangu ziwe vizuri?
Inalingana ni nani. Kama mimi mwenyewe sababu najua vile na handle nywele, naweza jiosha mwenyewe. Lakini kuna yule mtu hajui vile ana handle hata zile product anatumia kwa kuosha nywele. Tuseme maybe anatumia hiyo kuosha, kujiosha na sabuni ya kipande.
Sabuni ya kawaida.
Hiyo pia ni hatari kwa nywele yako. Sababu ile sabuni itashikanisha nywele, wakati unaichana itakatika na haitang'ara vizuri.
Yes.
Kuna zile bidhaa kama shampoo, conditioner zile zinatumika kwa nywele. Sasa na advice mtu inakuwa ni sawa akiosha kwa salon, sababu wale wanajua vile wanavyo handle nywele yako.
Yes.
Nini husababisha mianzini katika nywele?
Kuoshwa, usipooshwa vizuri mahala wakati umeoshwa nywele, kuna ile conditioner inawekwa.
Oh.
Isipokamuliwa vizuri ibaki, hiyo itasababisha dandruff. Saa ingine dandruff pia inalingana na mtu vile ana handle nywele yake. Kuna ile mafuta, ile product labda haikubaliani na kichwa chako. Si kila product inakubaliana na kichwa ya mtu ama ngozi ya mtu, niseme hivyo.
Oh. Okay.
Hiyo inaweza kusababishia dandruff. Kitu kingine unaweza kuta mtu labda ana shida ya ana lack kitu fulani ndani ya mwili wake. Sababu kuna wale unakuta kuna mtu yule hanywi maji na mtu yule maybe haukunywi maji na unakula chakula cha sukari sana, hiyo itasababisha dandruff kwa kichwa chako.
Nini kinasababisha nywele za kina dada kukatika katika kiasi hicho?
Cha kwanza kunaweza kuwa kushuka. Kushuka, isiposhuka vizuri, nywele itakatika. Namaanisha nini? Kuna ile unakuta mtu ameshuka kama ni piece, piece ni nono lakini imewekwa nywele kidogo. Hiyo lazima itakata hairline, maana ile uzito umeweka kwa nywele yako haifai. Itakata nywele yako, itavuta nywele yako.
Itavuta sasa.
Oh, kwa hivyo kuvuruta sana pia ni hatari.
Yeah, pia ni hatari. Sasa kuna ile style tunashuka nao siku hizi, kama Cynthia anaweza jua maana nimemshuka, anajua kuna vile tunaanza ndani, kuna ile tunashuka ndani ndogo ndio ukuje uweke kubwa juu. Lakini sasa kwa yule mtu hana huo ufahamu atatangulia kuweka pisi ni nono lakini sasa nywele ni ndogo.
Oh.
Ukiweka hivyo nywele yako itakatika, maana ile pisi umeweka katika nywele itakuwa nzito kwa nywele yako. Kitu ya pili ni pia hizi twist, kama twist, sisemi ni mbaya, lakini kuna ile pia hizi twist ndogo unaposhuka kuna ule muda vile nimeelezea katika wivu, pia zina muda ule unastahili kukaa na unapokaa nao sana pia nywele yako zile zitakata nywele yako, maana ni ndogo piece ile nywele imekata ndogo, unapokaa nayo itazidi na kuvuruta nywele yako na nywele yako itakatika. Yeah.
Na kuna natural way, njia yote ya kawaida tu ambayo inaweza fanya nywele ikakua ama hizo hairline pia zikarudi, mbali na haya mafuta mafuta ambayo yanauzwa labda bei ghali na watu hawawezi kuafford kununua.
Sasa natural way tu ni hivyo kuitunza sasa. Kukua careful sasa vile unavyoishuka.
Yes.
Ni avoid tu kushuka hizo vitu zinazoweza nywele kuiwezesha hiyo uzito kama hiyo nimeelezea pisa ama hizo twist, na ukuwe patient nayo.
Twist.
Ama unaposhuka kama hizo, kama unaweza avoid uiache tu isishuke hiyo sehemu imekatika, iachwe, ya uipe tu muda wako itamea.
Sijui mnatumia inaitwa ile blow dry.
Blow dry, yeah.
Mnatumia blow dry na pia mnaweka vichwa
Kuna hiyo nyingine pia.
Dryer.
Dryer.
kwa nini? Kwa helmet ya pikipiki hapo.
Dryer.
Alafu mnatudanganya ni dryer. Ile. Je, kuna athari za kutumia blow dryer na ile dryer?
Dryer.
Kama wale watu wa tuseme saa ingine mtu ni mjamzito, naongelea saa kuhusu dryer, nini dryer. Kuna wale wamekataza sababu mtu akiwa mjamzito, kuna wale wanadamu tuseme kama blood pressure, kama mtu kama huyo hajaruhusiwa kukaa kwa dryer, maana unajua ile ni moto itafanya damu yake.
Pressure.
Na kuna wale sasa naye maybe sasa pia kimaumbile, yani kimwili wake, kuna yule anakataa kuingia hapo, maana akiingia hapo anasema anaumwa na kichwa. Lakini kwa yule mtu mwenye ako normal kama mimi, hakuna hatari yoyote. Yeah.
Cynthia huwa anaingia kwa dryer?
Yeah, Cynthia uingia. Yeah.
Na blow dry, kuna watu wengine pia wanasema hiyo blow dry inafanya nywele ziwe weak.
Yeah.
Okay, blow dry Kuna kile kiwango kenye blow dry imetengenezwa nayo moto. Lakini kwa wale sasa tunanunua sababu unataka yani ile nywele inachoma hata kama ni nywele ngumu aje, unakuta mtu ametoka hapo nywele inakaa kama amewekewa chemical pump. Hiyo ni blow dry, inamaanisha si ule moto imenunuliwa nayo. Inaenda inaongezewa moto. Unapoongezewa moto kiwango kingine inachoma zile nywele, na hiyo lazima itasababisha nywele kukatika. Maana nywele imechomwa kuliko kiasi inastahili kuchomwa. Yeah. Mtoto mdogo anaruhusiwa maana blow dry iko na kiwango kile umewekewa kupima moto. Kama mtoto mdogo utampimia ile moto kiasi, ile haina shida.
Haina shida kutumia. Na dryer?
Dryer kwa watoto si advice. Yeah.
Niulizie kuhusu katika Twitter. Niulizie kuhusu stagnant hair. Haimei, haikatiki. Shida ni nini?
Kabisa.
Shida ya nywele, tunazo nywele kama sasa zetu za Kiafrika. Kuna mahali nywele inafika haimei. Na hiyo haimaanishi nywele yako haiwezi kamea. Kuna mahali kama sasa mimi ukija kwangu, like nimekushuka kama huu mwaka nione next year nywele haimei, tunaanzanga kuikata kidogo kidogo, zinaitwa zile strings end. Unaikata maana kuna kiwango pia nywele inafika inakosa kumea, lakini unapokata hivyo unaipea nywele yako afya na unaisababisha iweze ikatoka. Yaani ni njia ya kuiwezesha kumea.
Kukua, eh. Kwa hivyo ni through kukata, eh?
Yeah. Ni through kukata hizo spring end.
Red, yellow.
Kwa mfano anaweza paka green, anaweza paka yellow, anaweza paka red, maroon na kadhalika.
Yeah.
Je, hiyo ina athari gani kwa nywele?
Inayo hatari, mtu inakuwa weak. Utakuta nywele wakati unabadilisha, ndio ni rembo, utaona unafurahisha, unapendeza kabisa, lakini sasa nywele utakuta chini inamea ina growth, lakini juu nywele inazidi kukatika sababu zile rangi zile ni chemical, zinaifanya nywele ya mtu inakuwa weak. Sasa hiyo pia ni hatari kwa nywele yako, utarembeka, utapendeza, lakini ujue ni hatari kwa nywele yako. Utaishuka ikuwe hiyo stagnant hair, unashuka inamea chini, lakini juu hauoni nywele inaenda wapi, inakatika, ni sababu ya ile color, ile rangi umeweka, hiyo ni chemical pia kwa nywele yako.
Wow.
Wacha niseme ni kama ukizoea nywele yako ikizoea mkono huu, vile mimi nitakavyo handle nywele yako, si vile mwingine atakavyo handle. Tukuje sasa hasa kwa kushuka, vile nimekuelezea, kuna vile mimi naanza na kushuka kama ni rasta. Kuna ile ndogo naeka ndani ndio niweke juu, ingine kubwa juu.
Yeah.
Lakini ukienda kwa yule mtu hajazoeana na nywele yako na hana hiyo ufahamu, lazima nywele yako itachange. Sababu labda yeye ataenda aishuke nywele yako direct vile imeenda na ianze kukatika, pia hapo kuna hatari kiasi.